Kila kitu kishaharibika Shida. Hakuna imani hata kwa ndugu zetu wa karibu.
Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi, mbona mabegi mawili mawili? Hilo si la watu hilo?
Ndio la watu.
Yeye yuko wapi?
Tulikuwa tuko pale na wadi tuition. Mimi, Tabu na watu. Akapita yule mzee akaondoka naye.
Mzee gani huyo?
Yule mzee naye ameona hapa anafanya hivi.
Yule wa hivi?
Huyo huyo.
Kaenda naye nyumbani kwake?
Sijui sasa.
Ah. Yule mbwa simwache dakika 5.
Dada, unajua mdogo wako anatembea na shemeji yake?
We, mdogo wangu hajawahi kufanya hicho kitu hata siku moja. Sijui unanielewa? He.
Unakumbuka mara ya mwisho mimi kuja pale kwako? Siku ile nimekuta wametoka chumbani wakiwa wanafanya michezo yao. Na sio mara moja tu. Ni mara kibao nawakuta na ndio michezo yao. Ila kama uniamini, iko siku utaniamini kwa kushuhudia kwa macho yako mwenyewe, na utajua nini ninachomaanisha na utakuja kunikumbuka. Hilo hilo lifanyie kazi.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.
Wewe mzee, wewe unatafuta nini lakini? Sana niangalia macho namna hiyo.
Aya. Ilikuwa dakika 5 tu nimalize mchezo mzima.
Sasa dakika 5. Na maana kila siku mimi nakukataza mtoto kuja naye huko. Mbona nisikilize wewe?
Lakini nilikuwa namfundisha tusheni.
Tusheni mimi shamkataza. Hana tusheni tena wewe. Wewe hapo. Mbona kila siku mimi nakukataza na mzee? Kwa nini unielewi? Wewe nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kumchukua mtoto hapa. Sawa? Puze. Hebu nipe 2000 kwanza hapo.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Hiki ni kitanzi.
Toa 2000 hiyo. Twende huko.
Ilibakia kiduchu tu nimalize mchezo mzima. Ah, mizee mingine jao kweli hapa mjini. Ah.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua.
Mke wangu, nilikuwa namtengenezea shemeji kitanda chake.
Eh, dada alikuwa ananitengenezea kabati.
Eti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Eti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Hiki ni
Nikuumize kitu gani? Shida yako hii hapa hii.
Kwa hiyo amefanya nini?
Sio kafanya nini, muulize mwenyewe hapa huyo. Mimi kila siku nahangaika kwa yule mzee, kila siku naenda kumtoa kwa yule mzee. Umeona? Na wewe swali unajua utakuwa unalijua. Kwa sababu wewe familia yako yote yani ndio kazi zao ndio hizi hizi za kujiuza, umalaya umalaya. Umeona? Sasa huyu hapa kishalisi mapema.
Kwa baba yake mama kunitukana, si ndio?
Umeona? Tena kutukana. Na hizo wewe utakuwa unakula tu 2000 mbili zake yule mzee yule. Maana kila siku mtoto kila siku anaenda kule.
Hii baba, wakati 2000 umechukua wewe.
Nimechukua 2000 iko wapi sasa?
Yaani wewe umekuja hapa unanitukana, unamaliza maneno, kumbe ndio umechukua hela, si ndio? Kumbe wewe unachukua hela huko unakuja kunitukana mimi.
Mimi nimechukua 2000 iko wapi?
Ah, hatuna haja ya kubishana.
Shida. Shida. Naomba uje. Hivi wewe mdogo wangu, nimekukosea nini mimi? Eh? Nimekukosea nini hasa kikubwa nilichokukosea?
Kwani dada, mimi nimefanya nini? Mbona sikuelewi unachoongea?
Yaani unajifanya hujui kinachoendelea, si ndio hivyo? Hivi wewe kunifanyia mimi mambo kama hayo wewe? Nimekutoa nyumbani, nimekuleta hapa unanifanyia mambo kama hayo kweli mdogo wangu? Shida. Hakuna nisichokijua juu yako hata kimoja. Na ndio maana nilikuwa naona mara mmekaa pamoja we
Dada, nini unaongea? Mimi sijui dada.
Ninavyoongea nyamaza kwanza nimalize.
Naomba utulie, usitumie, yaani tulie kabisa. Sitaki nitumie nguvu. Na nini?
Nipe 2000 yangu. Wewe unajua nimepataje?
Yaani wewe unaenda unajifanya kila siku unamfuatilia mtoto. Kumbe ukiona kwa unapewa zile 2000 mbili unakuja hapo na kazi ya kunitukana mimi matusi. Mimi nilikuwa najiuliza sana dada zako zile tabia za kujiuza wametoka wamezilisi wapi? Kumbe wamelisi kwako, unamuuza mtoto kwa 2000.
Haya matusi yangu wewe unajua.
Acha nikutukane kwa sababu akili una, na ipo siku utakuja kujiuza hadi wewe mwenyewe kwa sababu huna akili ya kufanya kazi. Upo tu unazurura zurura. Sasa leo nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe na unanijua vizuri. Naenda kukufungia kwa watoto. Twende. Twende huko.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Hiki ni
Nikitoka kidogo tu karibu na shemeji yako, nikifanya hivi tu karibu na shemeji yako, kumbe mna majambo yenu. Shida, nimekuchoka humu ndani. Yaani wewe ndio unaendelea humu ndani, nisiendelee kuishi kwa amani na mume wangu. Sasa nakwambia hivi, dakika hii hii naomba uingie ndani uchukue kile kilichokuwa chako uondoke nyumbani kwangu.
Dada, mbona mimi sijafanya hivyo dada? Haki dada alokuambia ule ni muongo. Mimi hata sitembei na shemeji yangu.
Wewe nimekwambia beba vikorokoro vyako, uweze ukashia mume na mimi wewe. Mimi nina akili timamu, usinione chizi. Ondoka Shida.
Mama.
Niambie.
Mama, mimi natoka.
Kumekucha. Kumekucha bibi wewe. Ukiamka tu viguu chwa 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 kuzurura. Umeona mimi nipokaa hapa, sio kama nimekaa hapa kijinga. Mimi nimekaa hapa nasubiria mzigo wangu wa samaki. Ukifika tu mimi nadina kufanya kazi yangu ya samaki. Sasa wewe kazurure usikie kama nitakupikia. Sina muda huo kumpikia mtu mzima kama wewe.
Mama, narudi sasa hivi. Yaani kaniita tu mara moja nakuja. Ah. Kaka huyo. Mimi natoka.
Sikiliza mama yangu, najua wewe ni mama yangu, umenizaa pia, nakuheshimu sana. Umeniweka tumboni miezi 9 na umenilea, lakini kwa hili mama yangu, hapana, umekosea mama yangu, hili halivumiliki mama.
Haya, hivi wewe naomba nikuulize, hii tabia umeianza lini? Umetoka huko ulikotoka, Hata salamu hakuna, unaanza tu kunipokea maneno yako. Wewe una matatizo gani? Hivi ndio nilivyokulea?
Nisikilize mama yangu nikwambie. Najua wewe ni mama yangu na sikuwahi kukukosea heshima hata siku moja. Pia nakuheshimu sana, lakini kwa hili mama yangu hapana, nimeshindwa. Nimevumilia, nimeshindwa. Moyo na akili umechoka mama yangu. Mama, najua unamfahamu kwa jina la Mkolongwa, lakini mimi nafahamu kuwa ni mjukuu wa Mahupa. Mama, kweli kweli mamangu, umetafuta wanaume, umetafuta mababa, umekosa, ukaamua kutembea na Mkolongwa. Kweli mamangu?
Sasa mbona yayusha mwanangu? Nimekuja hapo najua mwanangu nikifika hapa najua nakupata kitu leta atinta nikachukue mimi kama vipi nikakipige nyumbani.
Ah. Mimi nilivyokuelekeza mwanangu, mzigo ilibidi ufike tangu saa 2. Lakini wadogo hadi saa 9 inaendelea rafiki yangu, nyeupe yani.
Ah. Sasa mbona nikafelisha sana sasa rafiki yangu? Sasa unajua mimi nikipigaga vile vitu ninakuwaga mwepesi ndugu yangu, unajua kabisa nakupa mwepesi afu ile na uwezo wa kutamba na mtu wote mimi asiniambie chochote. Wewe unajua hiyo.
Hapo cha kufanya mwanangu roza hapo. Hapo wewe sikilizia kama saa kadhaa.
Sasa nitasikilizia tena hapa rafiki yangu. Ila ngoja mimi kuna sehemu hivi nielekee. Afu najua ile.
Ila tungesikilizia kidogo.
Ah, hamna, ngoja niwahi tu, si unajua. Vitu vya kawaida hivyo bwana.
Basi baridi. Basi kama masaa mawili tokea.
Masaa mawili.
Atakoshatokea.
Haina noma. Mbona good Ai.
Yeah. Hey.
Ai. Anti.
Hapo
Wanangu wewe. Basi ngoja mimi nitembee wanangu. Wanangu niingie ndani. Ah.
Una uhakika unachokisema au unaongea tu? Sikiliza nikuambie. Tena unisikilize kwa makini. Hivi wewe leo umekunywa? Au huko ulikotoka nyumbani umeozeana na mwanangu, si ndio? Ndio hasira zako umeamua kunitolea mimi? Umeamua kuja kunitusi eh? Yaani mimi umri wangu huu mtu mzima, nikatembea na wewe mtoto mdogo mkorongo kweli mimi sijitambui? Hizi ndo fadhila zangu za kukulea mpaka umekuwa, si ndio? Naongea na wewe.
Mama, mimi nakuheshimu sana na ninatambua kuwa wewe ni mama yangu, umeniweka tumboni miezi 9, umenilea mpaka leo nafikia hatua hii. Lakini kwa hili mama yangu alivumiliki, sijakurupuka. Nina akili timamu mama. Nimewaona kwa macho yangu ukiwa wewe na Mkolongwa. Mama, Mkolongwa tumesoma naye, tumecheza naye. Atajifunza nini huyu dada yangu mimi mama, ikiwa wewe mama unaanza kufanya haya?
Da. Yaani mwanangu kila siku mtu akufeli yani. Yaani unasubiri kitu kishaliwa tayari ndio anatokea. Sasa hivi ndio vitu vyake.
Kwa hiyo ile bibi ambayo ulikuwa unazungumzia siku ile ndio huyu, si ndio?
Kwa ndio maana nakwambia vipi? Vile ndio vitu vyake. Ila nikwambie kitu tu. Sio nzuri. Huo usanii huo ndio nakufelisha wewe.
Sasa lakini mimi kuhusu hiyo sanaa ndugu yangu ndio kitu ambacho mimi nakipenda.
Ipo siku mimi nitakupa kodi za ule demu. Alafu utakuja kunihadisia.
Naomba basi na mimi leo kidogo nivute.
Ah, wapi? Yaani wewe unataka nikupe vitu hapo kwanza kuvua nguo? Unaona kichwa cha panzi kabisa iko.
Umekosea sana.
Kaka, una uhakika unachokisema? Sikiliza nikwambie. Kama unajiona umeshakuwa, umefikia hatua mpaka ya kuoa, na hivi hivi unaitwa baba, naomba niheshimu. Kama ukijua mimi ni mama yako, nitabaki kuwa mama tu. Hiyo vitu vingine mwanangu unavyovileta jiangalie. Unanitusi mbele ya dada yako kweli? Hapana. Katika siku ulizonikosea leo umenikosea vibaya mno mwanangu.
Sawa, ninatambua wewe ni mama yangu, na sio mama tu, ni mama yangu mzazi ulionilea mpaka hapa nimekuwa, ila kwa hili mama yangu hapana, alivumiliki. Ila kama ukweli na uongo utajulikana, mimi nitamalizana na huyo Mkolongwa.
Hiki ni kitanzi. Hiki ni